Nako Uganda, spika wa bunge la nchi hiyo akiuka agizo la mahakama na kuidhinisha dola milioni 3 kwenda kuhamasisha wananchi kuhusiana na virusi vya korona. Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Hamida Abubakari.
Shukran sana Regina. Mkuu wa shirika la Marekani linalosimamia maendeleo ya upatikanaji wa chanjo ya virusi vya korona amesema ameondolewa katika nafasi yake siku ya Jumanne baada ya kupinga matumizi ya dawa mbili za ugonjwa wa malaria zilizopendekezwa na Rais Donald Trump kama matumaini ya tiba ya ugonjwa wa COVID-19. Daktari Rich Bright amesema hatua hiyo iliyochukuliwa wakati nchi ikipambana na janga la korona na kuingiza siasa mbele ya sayansi inayoweka hatarini maisha ya Wamarekani. Meya wa mji wa Brazil wa Manaus amesema mfumo wa afya nchini humo huenda ukalemewa kufuatia idadi ya visa vya maambukizi ya korona. Leonard Mubali na undani wa taarifa hiyo.
Makaburi ya pamoja yamechimbwa ili kuzika miili iliyoko. Wataalamu wanasema wakazi wa Manaus hawazingatii kwa makini sheria zilizowekwa za kujitenga. Rais wa Brazili Jair Bolsonaro amepuuza kitisho kilichotolewa na ugonjwa wa COVID-19 na kuwataka raia wake kurejea kazini.
Na tukiachana na taarifa hiyo, nyingine ni kwamba wanasayansi nchini Ufaransa wanachunguza iwapo nikotini inaweza kusaidia kuwalinda watu dhidi ya virusi vya korona. Wanasayansi hao wamezindua utafiti baada ya taarifa kutoka hospitali ya Paris iliyoonyesha kuwa wavutaji sigara walikuwa na uwezo mdogo wa kulazwa hospitali kufuatia ugonjwa wa COVID-19. Mkurugenzi wa shirika la afya la Ufaransa Jerome Salomon amesema utafiti huo ni wa kufurahisha na ananuia kufanya uchunguzi zaidi. Hatimaye ni kwamba kundi la kimataifa la wanasayansi wanaosomea mmomonyoko wa ardhi chini ya maji nchini Indonesia wamegundua hatari ya kutokea kwa tsunami katika eneo lililochaguliwa kuwa mji wa utawala. Wanasayansi hao waligundua maporomoko ya ardhi 19 yaliyofuatana yalitokea katika kipindi cha miaka milioni 2.5 iliyopita katika jumba la Makassar kati ya visiwa vya Borneo na Sulawesi. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuacha ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, wakati dunia ikiendelea kukabiliana na virusi vya korona, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema hakuna ushahidi wowote wa kisayansi ya kwamba kuna dawa ya kutibu maradhi ya korona nchini Madagaskar. Kauli hiyo inakuja kufuatia rais wa Madagaskar Andry Rajoelina kutangaza kwamba wamekwisha baini dawa ya korona. Leonard Mubali anatoa picha ya kile kinachojiri katika baadhi ya mataifa kuhusiana na virusi vya korona.
Wakati kila taifa duniani likiendelea kuangalia namna ya kukabiliana na virusi vya korona, kitengo cha taifa cha elimu kuhusiana na dawa nchini Madagaskar kimesema kuwa mmea uliotangazwa na Rais Andry Rajoelina kwamba unaweza kutumika kutibu korona utasababisha madhara makubwa kwa afya ya binadamu kwa kuwa hakuna ushahidi wa kisayansi. Rais Rajoelina alitangaza kuwa majani ya chai yanayotokana na mmea asilia na ambayo atakuwa akiyatoa bure yanaweza kuonyesha matokeo ya kutibu korona ndani ya siku 7. Na mmoja wa maafisa wakuu wa rais huyo amesema kuwa tayari watu 20 wamekwisha kufanyiwa majaribio ya mmea huo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa halishauri hizi dawa za ugunduzi binafsi kutumiwa kama kinga ama tiba ya korona. Nako nchini Nigeria, upimaji wa virusi vya COVID-19 umesitishwa katika jimbo la Kano kutokana na mazingira machafu katika maabara ya kituo hicho, na kituo hicho kimehamishiwa mjini Abuja. Nigeria imethibitisha kuwa na zaidi ya watu 100 waliopata maambukizi ya korona. Vikosi vya usalama nchini Niger vinawashikilia zaidi ya watu 100 wanaodaiwa kushiriki katika maandamano yanayopinga hatua zinazopendekezwa ili kukabiliana na virusi vya korona. Hatua hizo zilizotangazwa na serikali ya Niger ni pamoja na zuio la kutotembea usiku kwa baadhi ya saa, kupiga marufuku mikusanyiko ya ibada ikiwa ni pamoja na ibada zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni za mfungo wa Ramadhan. Nchini Afrika Kusini, waziri wa serikali ya taifa hilo amelipa faini baada ya kukiri kufanya kosa la kukaidi amri na maelekezo kuhusiana na zuio dhidi ya virusi vya korona. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo nayo imeanza kulegeza masharti ya zuio lililokuwa limewekwa ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona.
Ni Leonard Mubali. Spika wa bunge la Uganda amekiuka agizo la mahakama na kuidhinisha kutolewa kwa dola milioni 3 kwa wabunge ili waweze kwenda kuhamasisha wananchi kuhusiana na virusi vya korona. Wabunge wawili waliwasilisha shauri mahakamani kupinga kutolewa kwa fedha hizo, wakielezea kwamba afadhali zingetumiwa kugharimia shughuli za wafanyakazi wa afya nchini humo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na maelezo zaidi.
Now, honourable members, by the time we received this order, I'm informed that the money.
Jaji wa Mahakama Kuu Esther Nabayo akitoa amri ya mahakama kuzuia wabunge kutumia fedha walizojimegea bilioni 10 kuwasaidia kupambana na janga la virusi vya korona katika majimbo yao. Lakini amri hiyo imepuuzwa na spika wa bunge Bi Rebecca Kadaga hapo jana alipofahamisha bunge kwamba amri ya mahakama imekuja kama wabunge wameshapata fedha hizo, dola 3,000 kila mbunge.
By the time we received this order, I'm informed that the money, suit
Waheshimiwa wabunge, wakati nimepata amri ya mahakama tayari fedha zilikuwa zimeshapelekwa kwenye akaunti za wabunge baada ya kupitishwa na bunge hili.
by this House in accordance
Hivyo nimekuita mwanasheria mkuu wa serikali kuja hapa bungeni ili kutoa mwongozo jinsi tunavyoweza kutatua hiyo amri ya mahakama, kwani inachanganya.
who's the party to this matter, and offer guidance as to how this order is confusing.
Siku ya Jumatatu wiki hii, mbunge Gerald Karuhanga na Jonathan Odur waliwasilisha ombi lao Mahakama Kuu kupitia kwa wakili wao David Mpanga, wakipinga maamuzi ya bunge kuchukua fedha bilioni 10, wakisema kwamba fedha hizo wangelipewa wafanyakazi wa Wizara ya Afya. Mbunge Karuhanga ameonya wabunge wenzio kuacha kutumia hizo fedha hata kama zimefika kwenye akaunti zao.
Should it happen that members have received this,
Kama ikiwa wabunge wameshapokea hizo fedha, ni bora wasizitumie, wasitumie fedha hizo, waziache kwenye akaunti zao, kwa sababu mahakama inaweza kutoa maamuzi mengine wakati wowote.
court may decide otherwise anytime.
Naye mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Uganda, Kenneth Lukwago, alikuwa na maoni tofauti.
Maoni yangu inaona ni kitu ya kushangaa sana. Kwanza tunajua wabunge huwa wanalipwa mshahara. Amri ya mahakama kusimamisha kuwapea hizo milioni 20 ilitoka tu siku chache. Kwa hivyo sidhani hata benki zilikuwa zimepokea hizo pesa, na kwa hivyo waambiwe wazirudishe, na kama inatakana hata zikatwe kwa mshahara yao.
Fedha hizo zimeleta mjadala mkubwa hapa nchini Uganda katika mitandao ya kijamii, wapiga kura wengi wakilaumu wabunge wao kwa kushindwa kuonyesha uzalendo wakati huu mgumu, ikiwa watu hawatoki nyumbani na wengi wakilalamika hawana chakula. Hata Rais Yoweri Museveni alishangazwa na maamuzi yaliyotolewa na bunge bila fedha hizo kuidhinishwa na baraza la mawaziri. Mnamo tarehe 4 Aprili, bunge lilipitisha bajeti ya nyongeza ya Wizara ya Afya kupambana na virusi vya korona bilioni 304,000 na wao kujimegea bilioni 10 ambazo kila mbunge amepata dola 3,000.
Ni Isaac Mumena. Mataifa tofauti duniani yamekuwa yakichukua hatua tofauti katika mbio za kujilinda kutokana na virusi vya korona. Mengi ya mataifa hayo yamekuwa yakijitengenezea bidhaa kama vile vitakasa mikono, mavazi ya kujilinda na barakoa kutokana na uhaba mkubwa ulioko duniani kote. Hata hivyo, kumekuwa na wasiwasi kuhusu ubora wa bidhaa hizi. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Victor Kenani amezungumza na Zeyana Mohamed, meneja wa uhusiano bora wa shirika la ubora wa bidhaa nchini Kenya. Alianza kwa kumuuliza hatua ambazo wamekuwa wakihakikisha ubora wa bidhaa kwenye soko.
Kazi yetu ni kuhakikisha kuna viwango ambavyo mtu atavitia maanani kama anataka kutengeneza bidhaa kama hizi. Sasa jambo la kwanza ni kuwa hivyo viwango vyenyewe kwanza vimetengezwa na KEBS pamoja na wataalamu tofauti katika nyanja tofauti ambazo zinahusiana na bidhaa kama hizi. Lakini kwa wakati huu wa haya maradhi, KEBS imechukua nafasi zaidi kuweza kuhakikisha kwa jamii inaweza kupata maelezo haya. So pia kuna katika kudevelop standards zingine ambazo zinaingiliana na nchi yetu, na pia tunaanza kupeana zingine bure.
Na katika mbio hizo za kila nchi kujaribu kujipanga kupambana na virusi vya korona, nyinyi mnaingilia wapi na mnaweza kuwasaidiaje mashirika kama haya kwa njia ipi ili kuweza kufikia ubora unaostahili?
Naam. Tunashirikiana nao kwa njia nyingi. Kwanza tunapeana hivyo viwango bure, tunafanya kazi pamoja na mashirika tofauti kuweza kuwaelekeza, kuwaonyesha njia jinsi gani wanaweza Kutengeneza bidhaa kama hizi, jinsi gani wanafaa pia elimisha jamii kuhusu matumizi ya vitu kama hivi. Unaweza kuwa unaunda kitu lakini pia watu hawajui kukitumia. Alafu pia kama shirika tunaelewa kuwa kwanza uchumi ni ngumu kutoka na hapo, lakini sasa hii imezidi. Kawaida yetu huwa tunaelewa wanabiashara wadogo na pesa ambazo wanaweza kutumia kuweza kutengeneza bidhaa pia ni chache. Kwa hiyo zile bei tunazowalipisha kupata ile nembo ya KEBS waruhusu kuweza kuuza bidhaa, bei yao ni ya chini kulingana na ukilinganisha na biashara kubwa kubwa ama mashirika ambayo hayapati faida katika mauzo yao, bei yao ni chini. Kama hivyo tumewapa viwango vya bure. Tumeongeza masaa pia ambayo tunatumia kuweza kukagua zile bidhaa. Tulikuwa tukifanya kazi siku 5 ndani ya wiki, hivi sasa tunafanya kazi katika masaa 24 7 ndani ya wiki.
Je, mmepata bidhaa labda hazijafikisha ubora kwenye soko za kukabiliana na virusi vya korona na mmechukua hatua gani?
Tumepatana na bidhaa ambazo hazijafikisha viwango na pia tumepatana na bidhaa ambazo ni gushi. Tunashirikiana sana na jamii, wanatujulisha, wanatuambia tumepata bidhaa fulani sehemu fulani, tafadhalini njooni muangalie. Na sisi pia tuko na kitengo katika shirika la KEBS ambalo linaitwa Market Surveillance. Kazi yao hususan ni kwenda kufanya utafiti katika soko. Je, kuna bidhaa kama hizi na tutaweza kuzizuia kivipi? Bidhaa nyingi tumezichukua kutoka kwenye soko na tumetangaza pia kwa wananchi ili watu waweze kujua na waweza kuwa na fahamu kuwa mambo kama haya yanafanyika.
Bi Ziana Mohamed, meneja uhusiano bora katika shirika la ubora wa bidhaa nchini Kenya, akihitimisha taarifa ya Victor Kenani. Na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Shukrani sana Regina Mzionda. Ni kwamba bondia wa Tanzania mwenye rekodi nzuri katika mapambano yake Abdalla Shaban maarufu kama Dullah Mbabe amezungumzia athari ambazo zimejitokeza kwa wanamichezo kukwama kiuchumi kutokana na janga la virusi vya korona. Dullah Mbabe amesema kwamba kwa sasa hajapata pambano lolote tangu kuzuka kwa ugonjwa huu wa korona.
Ili janga la korona limetuathiri sana wanamichezo, imeathiri uchumi. Hivi sasa nina takribani muda zaidi ya miezi miwili nimeshindwa kufanya kazi zangu kwa sababu ya janga hili, na tunajikinga kwa janga hili la korona. Watanzania wote tuisapoti serikali kwa mazingira yoyote yanayotukumba kutokana na hili janga. Tuvae barakoa, tusitembee kwa safari ambapo haina ulazima, usitoke endapo kuona likisha turudi kazini. Mwenyezi Mungu tuondolee haya majanga.
Waziri wa masuala ya michezo utamaduni Uingereza Olivia James Dowden amesema endapo ligi kuu ya soka England itarejea basi kutafanyika marekebisho ya milango ambayo imefungwa ndani ya viwanja. Dowden amesema amefanya mazungumzo yenye tija na vyombo vinavyoshughulikia masuala ya michezo Uingereza juu ya kuanza tena kutokana na janga la virusi vya korona. Mchezaji wa kimataifa wa mchezo wa tenis Roger Federer amesema kwa sasa ni wakati wa viongozi wa mchezo huu wa tenis kwa upande wa wanaume na wanawake kuungana kuweka mambo sawa wakati huu wa janga la virusi vya korona. Bingwa huyo mara 20 wa Grand Slam ametoa mawazo haya kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Pia amesema chama cha mchezo wa tenis kwa upande wa wanawake kwa maana WTA na chama cha tenis kwa wanaume ATP wanapaswa kuunga haya yanayojitokeza. Chama cha soka barani Ulaya UEFA kimepinga madai ya mapendekezo kutoka shirika la afya ulimwenguni WHO kwamba linawataka kuahirisha au kusitisha mashindano yote kimataifa hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2021 kwa sababu ya janga la virusi vya korona. UEFA imedai kwamba hiyo sio njia mwafaka au sahihi, kwa maana mpira wa miguu au soka utakuwa uchezeki. Awali UEFA ilikubali kusitisha michuano ya fainali za Ulaya kwa mwaka 2020 baada ya kushauriana na WHO. Na hitimisha dondoo za kimichezo, Regina Mziwanda.
Naam, asante sana Shadrack Mwansasu. Nikitazama kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC, Wesley Kipkoech Ruto wa Soy ELD anasema hiyo dawa iliyoko Madagascar si wailete Kenya, basi tujaribu. Shirika la afya limesema hawajathibitisha kwamba hiyo dawa ipo, so kuwa na subra bwana Wesley. Endelea kusikiliza Amka na BBC.